Kuelekea mechi ya kutafuta tiketi ya kufuzu robo finali Young Africans dhidi ya MC Alger, tumekutana na Farhan Kihamu kuzungumza naye kuhusiana na namna ambavyo Young Africans watakiwa kuingia katika mchezo huo kuhakikisha kwamba wanapata ushindi wa namna yoyote ile ili kufuzu katika hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye robo finali. Alizungumza pia kuhusiana na uwezo wa Stephane Aziz Ki mara baada ya mechi ya Young Africans na TP Mazembe, lakini pia akafanya vizuri Aziz Ki kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal kule nchini Mauritania. Karibu tusikie yeye analipi la kuzungumza kuhusiana na mchezo huo siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Farhan, mambo?
Fresh ngwaje?
Safi, vipi?
Mungu mwema sana.
Kwa vizuri.
Mungu mwema, alhamdulillah.
Bado ulikuwa unaamini kwenye uwezo wa Stephane Aziz Ki mara zote, akafanya wonders kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe, lakini pia akaipa ushindi Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal. Kipi hasa bado unakiona kwa Stephane Aziz Ki ambaye watu wana doubt kwamba kiwango chake msimu huu si kama cha msimu uliopita?
Azizi amekuwa objective. Amekuwa objective sana. Kwa sasa hivi huoni vitu vingi mguuni, lakini ni maamuzi ambayo amekuwa nayo. Na nafikiri watu lazima wakubaliane kwamba namba 10 kutokea West Africa nafikiri zina utofauti na hizi namba 10 zetu, kwamba mtu lazima ajilambe sana, lakini wenzetu wametuletea aina ya namba 10 ambazo ziko objective sana. Ukimtazama Stephane Aziz Ki, ukimtazama mfano Jean Charles, unaona aina yao ya uchezaji. Ni watu ambao deadly kwenye set pieces, wazuri kwenye 1-2, they can create na wanaweza wakafunga magoli ya kuvutia sana. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki kwangu mimi ni mchezaji ambaye hupaswi kumrule out. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba kuna standard ambayo ameiweka. Kwa akidrop pale kidogo, kelele zinaanza kuwa nyingi kwamba watu wanataka Aziz aweze kurejea pale ambapo alipopaswa kuwa. Lakini as a matter of fact, kiwango kinaweza kikashuka, lakini daraja linabaki pale. Ndio maana kwa daraja la Stephane Aziz Ki, hii nchi tangu tumesajili sajili wachezaji wa kigeni, katika wachezaji wanne watano bora kuwahi kucheza kwenye ligi ya Tanzania wa kigeni, huwezi kulikosa jina la Stephane Aziz Ki kwa namba, kwa ubora, kwa kila kitu. Huwezi kukosa jina la Stephane Aziz Ki pale, kwa sababu si rahisi kuhandle pressure ya media, si rahisi tena. Pressure ya media ambayo Aziz amekuwa akihandle ni pressure ya media kutoka kwa wachambuzi, pressure kutoka kwa watu wa udaku kwa sababu ya mwanamke ambaye amekuwa naye Hamisa ni star. Ni ngumu sana kuhandle pressure zote mbili at a go. Lakini Azizi wa uwanjani na Azizi wa nje ya uwanja ni watu wawili tofauti. Ni ngumu sana Azizi wa nje ya uwanja alafu uje kumuona ndani ya uwanja anafanya kile ambacho anakifanya. Mentality, ukomavu. Ni mchezaji ambaye amejiandaa kwa pressure kubwa, na pressure create diamonds, na mimi naamini is one of the best ever to do it. Katika wachezaji bora kuwahi kucheza kwenye mpira wa Tanzania wa kigeni, jina la Stephane Aziz Ki haliwezi kukosekana.
Young Africans wanaenda kwenye mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi wakihitaji alama tatu ama ushindi wowote ili kufuzu hatua ya robo finali. Unaona Young Africans ikifanikiwa kwa kiasi gani kutokana na spirit waliokuwa nayo, lakini ushindi wa mechi mbili mfululizo za ligi ya mabingwa?
Kuna level ambayo Yanga walipaswa kuwa nayo, haikuwepo kutokana na change of guard, kuja mwalimu mpya, alikuwa anahitaji kufanya vitu vipya, alikuwa anahitaji kuingiza kitu kipya kwenye timu, ndio maana walikuwa wana struggle. Lakini Yanga wameipata shape yao, kuna kitu ambacho wanataka kukifanya, ndio hichi ambacho sasa hivi unakiona wanakifanya. Game dhidi ya MC Alger si mechi rahisi, si mechi rahisi hata kidogo. Sio rahisi kwa sababu ya kwamba Alger ana alama 8, Young Africans ana alama 7. Maana yake ni nini? Maana ni kwamba wote hawa wawili wana nafasi ya kuprogress kwenda knockout stages. Mara zote tumekuwa tukiamini kwa Mkapa hatoki mtu. Mara zote tumekuwa tukiamini hivyo. Lakini kwa Mkapa hatotoka mtu kama una timu nzuri yenye ushindani pia. Sababu kuwa na timu nzuri ni kitu kingine, kuwa na timu yenye ushindani ni kitu kingine. Kwa hiyo Simba shai kutolewa na UD Songo kwa Mkapa. Simba shai kupigwa chuma tatu hapo kwa Mkapa na Raja kama sikosei. Maana yake ni nini? Uwanja peke yake haitoshi. Kwa hata Young Africans wanavyoingia, hata yeye alipigwa goli 2 na Al Hilal kwa Mkapa msimu huu. Kwa hiyo si mechi rahisi, ni mechi ngumu mno kwa kuitazama.
Ni mechi ngumu sana, si kwa Yanga, si kwa MC Alger. Na ndio maana mimi binafsi yangu nikasema kwamba mashabiki wa Yanga wanapaswa kuingia uwanjani kuishangilia timu yao. Hii ni sehemu ya kwanza. Lakini wachezaji wa Young Africans, si maana ya kwamba wewe kucheza tu mpira wa miguu, lakini kuvaa uhusika kwamba spirit ya mchezo. Lakini pia kuna mchezaji mmoja mmoja wanapaswa ku level up. Mchezaji kama Mudathir Yahya amekuwa ana in and offs, ups and downs nyingi sana msimu huu. Mudathir Yahya ambaye ni mchezaji muhimu kwenye Costa Yanga, hasa katika wakati ambao Max Nzengeli anakosekana. Lazima Mudathir ya level up, avikumbuke vile viatu vyake ili timu iweze kurejea katika ule ubora na kuingia katika nafasi za mtoano. Lakini Prince Dube naye pia ana kazi ya kufanya kwa sababu amekuwa ni striker ambaye pia naye ana on and offs nyingi. Japo kuna kitu ambacho hatukitazami kwa Prince Dube. Amekuwa ni striker ambaye anatengeneza sana kwa wachezaji wenzake, anatengeneza sana mabao. Lakini kutengeneza mabao peke yake haitoshi, hasa kwa tricky games kama hizi. Kuna wakati striker unatakiwa nafasi unayopata unatakiwa uimalize mchezo ama uimalize mechi, hasa katika mechi ambazo alama tatu ndio option pekee. Kwa hiyo kuna wachezaji baadhi, mfano Mudathiri anapaswa ku level up, Prince Dube anapaswa kuongeza umakini, kuitafuta lango, kuhakikisha kwamba anafanya majukumu yake mama kwa asilimia angalau 90. Hicho ni kitu kikubwa. Lakini lazima pia uje katika eneo la center back. Pale kuna Ibra Bacca, a very good defender, a very proper, proper defender ambaye amekuwa na mistakes ambazo zimekuwa zikiikosti timu yake. Mfuatilie Ibra dhidi ya timu ambazo zinakimbia sana, timu ambazo zinapiga mipira nyuma ya ukuta. Maana yake ni kwamba watu wanahitaji mwendo, inahitaji tactical awareness, zinahitaji kuwa katika eneo husika. Rejea game dhidi ya Azam, to the same case. Rejea game dhidi ya TP Mazembe, yule bwana mdogo no, alikuwa ni Zemanga Soza, sio Oscar Kabwit. Kulikuwa na hizo moments ambazo alikuwa zinampa nyakati ngumu. Kwa hiyo nafikiri Ibra a very good defender, naye kuna vitu ambavyo anapaswa kuviongeza. Lakini overall kama timu, hiyo sio game ya kufanya makosa. Ukifanya makosa, Mwarabu ana uwezo wa kupata bao kwa sababu ni watu ambao wako very objective, ana uwezo wa kupata bao na akaifanya timu yake iweze kustruggle. Kwangu mimi mchezaji muhimu sana kwa Young Africans ni Dr. Khalid Aucho. Mchezaji muhimu sana kuelekea katika mchezo huo. Kama Khalid Aucho atakuwa nje ya mchezo, manake Yanga itakuwa imetoka. Kwa nini? Kwa sababu is the only decent midfielder ambaye anaweza akakuoffer offense na defense kwa wakati mmoja. Ni midfielder ambaye anaweza akapora, aka-anticipate, akanusa hatari, akagrab mpira na kuichezesha timu ikaondoka katika umri wake ule. Ni midfielder ambaye amekuwa akifanya technical fouls nyingi. Rejea game dhidi ya Al Hilal, amefanya technical fouls nyingi, ilifika wakati mpaka refa ilibidi acheke kwamba anamuona mtu yuko chini na Alidi yuko na mpira, tukio hujaliona, huna marejeo ya VAR. Kwa hiyo suppose kwamba Khalid Aucho mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga, akiwa bora katika hiyo siku, naamini sehemu mojawapo ya ushindi ni miguu ya Dr. Khalid Aucho.
Young Africans watakuwa kuzingatia vitu gani kwenye mchezo huo ili wafanikishe malengo yao kwenda robo finali sasa?
Matumizi ya nafasi ndio vitu ambavyo alikuwa anavizungumzia, matumizi ya nafasi. Yanga amekuwa akicreate, lakini umaliziaji umekuwa changamoto. Prince anapaswa ku level up. Utimamu wa kimwili, Yanga wanacheza sana dakika 70, 60, 70 wanacheza sana. Nafikiri bado ile fitness ndio inapanda taratibu. Kwa hiyo katika hizo dakika 70 ambazo wanacheza at top level, nadhani kwa upande wangu wanapaswa kuhakikisha kwamba nafasi wanazozitengeneza wanapata mabao mapema sana. Cha tatu, umakini. Kumekuwa na tatizo la umakini katika Champions League, one mistake one goal. Wanapaswa kuongeza umakini hasa katika eneo la defense na katika eneo la umaliziaji, kujua nini ambacho wapo katika hatua gani na nini ambacho wanapaswa kukifanya.
Shukrani.
Asante.